He shall take from him all his armor wherein he trusted, and divided his spoil. Na ndio nikasema ya kwamba a strong man anaweza kuwa katika familia. A strong man can be somebody in the community. A strong man can be a spirit dealing with a city or a nation. Na kwa hivyo kila mtu hako strong man, kuna roho inakupiga. Maana yake neno nasema hivi ya kwamba when somebody stronger, mtu akikuja mwenye nguvu akitaka kumnyang'anya vitu zake, he must overcome. Lazima apigane na yeye, amtishe atoke ili ya kwamba aweze kutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tumezaliwa katika familia ambazo we are struggling with poverty. Poverty is the strong man. Wengine tumezaliwa katika familia ambazo ziko na life pattern tofauti tofauti. And we are tulipookoka na kuja kwa Kristo, tuliambiwa ya kwamba that Jesus came that we may have life and have it in abundance. And we are looking life in abundance. Tunatafuta uzima na kila siku tunapigana na the strong man aondoke kwa anga, aondoke kwa maisha, so that you may enjoy life and have it in abundance. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuta kwamba kwa familia there is some diseases inawamalizana. Babu yake alimalizwa na hazards, alimalizwa na sukari. Baba yake akamalizwa na sukari, ndugu yako mkubwa na sukari, na wewe sasa vile ulipimwa ndio hiyo inakuelekea. Unakuta kwamba there are patterns of cancer, there are patterns of lack of non-accomplishment. Unakwamba unaanza mambo na umalizi. Unaanza ukiwa kazini, ukisha lay foundation of the house, kazi inaisha. Ndugu yako pia hakumaliza yake, imesimama ikanyeshewa na mvua mpaka ikaanguka. Na wewe umeanza the same pattern imeanza kukuingia. It is a spirit of non-accomplishment. It comes to oppose your harvest, your work. You can't finish what you have started. It is an accusing finger katika maisha na katika ndoa yako. Ya kwamba kila siku ukitaka kuinuka anakufinyilia, anakuweka chini. It's a strong man. Ni mtu hodari. Maandiko yanasema ya kwamba akichunga mali yake inakuwa salama, maana he is armed. Ako na kila kweli ya familia yenu. Anajua what happened with your grandfather. He knows what happened with your sister. He knows what happened with your mother. He knows. Anajua. Na hapo ndipo amesimamia na amejipanga hapo. Wamepigana na hiyo roho ya ulevi kutoka kwa babu na mababu. Na injaisha, na pia ndio hii ikakaribia kasi, na you are still struggling. What am I saying? We need to fight and overthrow the strong man. Bwana Yesu apewe sifa sana. You see, mimi nasema kwamba intercession ama prayer ama maombezi. We don't pray because tunaangalia time, lakini lazima tutimize agano letu. Katika kitabu cha Danieli 10 mstari wa 12 mpaka wa 14, nataka tuone kitu pale. Baada ya Danieli kuomba na kufunga 21 days, mbingu imejibu, imeachilia baraka, because the Bible says we have been blessed with every spiritual blessings in the spiritual realm. Baraka zimeachiliwa. Yesu hana baraka, alitamka, alisema it is finished. Baraka ziko, wewe uchukue na mimi nichukue. But Danieli aliomba na kufunga 3 weeks. Maandiko yanasema hakula chakula kitamu wala nyama, hakupaka uso wake mafuta, wala chakula yake hakutia mafuta, wala wembe ama kuenda kinyozi, nywele na ndevu. Akajinyenyekeza mbele zake apate ufunuo kuhusu utumwa na ufungo. Na maandiko yanasema namna gani? Akaomba akamaliza, lakini mbingu imenyamaza. Sijui kama ushaomba namna hii, umeomba kozani ya imata na umemaliza na mbingu imenyamaza. Kumbe kuna malaika alitumwa.
Gabriel alikuwa ameachiliwa, alikuwa ametumwa kutoka juu mbinguni ili amletee the response. Maana maandiko yanasema na wanapokuja anamwambia from the first day, yo Daniel, ulipoomba ndipo nilitumwa, lakini nilikamatwa na mkuu wa anga akanizuia, akanipinga for those 120 days.
Ndipo akaendelea kusema,
Ndipo akaendelea kusema, Danieli, usiongope.
Danieli, usiongope. Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ili kupata ufahamu.
Tangu siku ya kwanza ulipoomba ili upate ufunuo. Because soma mstari wa kwanza, aliomba kwa nini? Maombi yake alikuwa anataka nini? Mstari wa kwanza hapo.
Mstari wa kwanza sema hivi: katika mwaka wa tatu wa utawala wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye aliitwa Belteshaza alipewa ufunuo.
Alipewa ufunuo.
Ujumbe wake ulikuwa kweli, nao ulihusu vita vikubwa. Ufahamu wa ujumbe ulimjia katika maono.
Unaona, yani kuna kitu kilimkujia katika maono na hakuelewa. Sijui kama ushaiota ndoto na hukuelewa, hujui ilikuwa inamaanisha nini. You try to figure out, try to consult a man of God, you get revelation. Sasa alipopata kukosa ufunuo, the man engaged in prayer and fasting. Verse number 2.
Wakati huo mimi Danieli nikaomboleza kwa majuma matatu.
Kwa majuma matatu. Endelea.
Sikukula chakula kizuri,
Mimi sikula mkate mzuri,
nyama wala divai havikungusa midomo yangu.
nyama wala divai havikungusa midomo yangu.
Nami sikujipaka mafuta kamwe mpaka majuma matatu yalipotimia.
So this was Daniel, alikuwa anataka kujua kitu kwa Mungu. Maombi kama hii si ya kawaida. 3 weeks. Maombi inashinda watu 3 days. Siku moja tukimwambia tu fast anashindwa. Ana maandiko anasema I mourned and prayed and fasted. Na nikafanya mambo kadhaa kadhaa. Kuna ndugu mmoja aliniuliza, wewe unaniambia chakula bila nyama ni chakula gani? Yaani amesoa his custom. Ni ndugu, sijasema mtu, nasema ndugu. Unasema chakula bila nyama ni chakula. Lakini Danieli hakunywa divai na wakula nyama, hakula mkate mzuri, wala hakujipaka mafuta. For 3 weeks seeking the face of God. Sasa mstari wa 12, malaika ndio anaachiliwa, anamwambia tangu ile siku ya kwanza. Turudi mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Ulipojinyenyekeza na kutafuta uso wa Mungu.
Ndipo akaendelea kusema, Danieli, usiongope.
Ndipo akaendelea kusema, Danieli usiongope.
Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ili kupata ufahamu na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
Maombi yako yalisikika.
nami nimekuja ili kujibu maneno yako.
Nami nimekuja nikueleze. Maana the man Daniel alitaka what you call revelation. Na ndio naona Paulo anasema ya kwamba anaambia kanisa la Waefeso 1 mstari wa 17 ya kwamba Mungu apeeni nyinyi roho wa ufahamu na hekima. Because without revelation you can read the book of the word of God like a novel. Umalize na uweke chini, nothing else. Haujaelewa? But if you have the spirit of a revelation, Daniel needed the revelation. What is the meaning of this? Bwana ni nini? Bwana maandiko nasema siku za utumwa ziliisha. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko nasema siku za utumwa ziliisha. Bwana asifiwe sana. Hebu soma chapter number 9 verse number 2, because the same continuity na ndio kilifanya Daudi apate kufunga sana. Katika mwaka ule aliyetawala mimi Danieli,
Katika mwaka wa kwanza wa utawala wake, mimi Danieli nilielewa kutokana na maandiko,
nilielewa kutokana na maandiko na books.
kulingana na neno la Bwana nililopewa nabii Yeremia, kwamba ukiwa wa Yerusalemu ungetimizwa kwa miaka 70.
Mstari wa 3.
Kwa hiyo Nikamgeukia Bwana Mungu na kumsihi katika maombi na dua, katika kufunga na kuvaa nguo ya gunia na kujipaka majivu.
Sasa huyu ni mtu ambaye anataka revelation. Maana nilisoma kwa kitabu, I read the book of Prophet Jeremiah, na nikaelewa ya kwamba miaka yetu ya kukaa utumwa ni miaka 70 na imeisha. Sasa kwa nini tunaendelea kukaa kwa utumwa kama Bwana alisema hivyo? You see, tumekuja kwa Kristo, and the Bible says ya kwamba in 2 Corinthians chapter number 5 and verse 17 that whoever is in Christ Jesus is a new creature. The old is gone, beyond we are new. Lakini bado ile shida inakufuata, ile matatizo na ile problem inakuandama. Kabla hujaokoka hauna uzao, umeokoka tena hakuna watoto. Kabla hujaokoka haukujenga, sasa umekuja tena kwa wokovu na bado you are fighting the same spirit. Una fight the same spirit. I told you, mimi wakati niliweka misingi ya nyumba yangu na ikaingia mpaka kufika karibu Rindos, kazi iliisha. Because there was a strong man akusema huwezi kujenga permanent houses. Hii ukoo hawa watu wanajenganga semi permanent. Hivyo ndivyo nilikuta babu yangu akilala kwa njiko ya baba yangu, maana yake hakuwa na nyumba. Na nikapata pia mama yake amejengewa na baba yangu, maana yake angeweza kujijengea. Nimesema mama ya babu yangu, mama ya nani? Ya babu yangu nilimpata amejengewa na my dad kanyumba akae, maana kule alikuwa ameoleka, alitoka wakati mzee alikufa, na angeweza kujenga, maanake pia baba yake analala kwa kitchen ya baba yake. So it's a spirit. Wakati ilianza kujenga, na sijajua na kuelewa, kazi ikaisha. Kazi ikaisha. Mradi nini? Hiyo mjengo isiendelee. Bwana asifiwe sana. When we talked and we shared with the man of God, akaniambia hapa kuna kiroho and we need to pray, and we ended the prayer and the fasting for 3 days. Siku ya tatu ya Sunday tulipokuwa kufungua all the church nyumbani, tukakuja pale. Maana ni kazi ilipoisha nirudi nyumbani kama kawaida ya discouragement. Unaenda kutulisha mbole nyumbani, you are discouragement. Tata we another ile kweka. Maana hauna vision, hauna nini. Maanake ule strong man amekufinyilia. Goliath amekuweka chini. Maana yeye ndiye anakoa, ndiye anajua ule wa kwenda hivi na ule wa kubarikiwa. Anajua wa kuoleka na ule wa kukaa. Nikarudishwa chini. When we prayed on Sunday, that is Sunday, nakumbuka vizuri, my pastor gave me 2000, akaniambia usikae hapa, wewe rudi Nairobi. So Monday nikakuja, niliingia ngari ya usiku. Sasa nikafika hapa Monday asubuhi. My wife was selling what it was a newspaper vendor. Nikaenda kusoma magazeti hapo. Tukiwa hapo saa 4, rafiki yake akakuja akamwambia, na wakaongea, akamwambia, you know my husband yuko kazi. Akanigeukia akaniambia, uko kazi, what happened? Nikamwambia. Akaniambia, so tufanye nini? Nikutume mahali uende? Nikamwambia yes. Nikatumwa kazi, nikaenda kazi. Na because mahali ambao tulikuwa nafanya kazi walikuwa hawakuwa wamelipa, walisema ni material twende turudi, watakuja kutusaidia kutulipa baadaye. Mwisho wa mwezi ulipofika tukarudi kwa hiyo kampuni, maana tulikuwa simamisha watu wengi sana. Wakasema sio hivyo, sio hivyo, endeni nyinyi mpate mshahara, material inakuja, endeni mpate mshahara, tuonane mwisho wa mwezi ama tunaweza kamata. Sasa kuongea, tukaenda tukachukua mshahara, nikarudi mahali nimeandikwa, nikachukua mshahara. Nikachukua mshahara mwezi wa pili, nikalipwa pale, nikalipwa hapa. Mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita. For 6 months I was paid by two companies. Nikajenga because we understood the strong man and we engaged the strong man Tukamweka chini. Baba yangu alikuwa anafanya British Airways, kampuni kubwa ya ndege. My dad ameenda Britain, ameenda Finland, ameenda Canada, wakipelekwa na hiyo kampani yao. Lakini kwa sababu ya strong man hakuwa amejenga mjengo permanent, alijenga kirimu moja kubwa tu. Hapo tu hawezi endelea hapo, maana strong man anafanya nini? Anaongea. Akamwambia ukijenga utarogwa, utakufa, hii kazi utafanya. Wewe kama una pesa, mtu ako na pesa lakini anakaa kama hana. Kwenda nyumbani ni ushabiki wa nini, wa pombe nini nini, hiyo tu utaruhusiwa, maana you are wasting your future and your money. Mzee wangu amenunua sofa set. Mimi nikiwa mdogo ndiye nilikuwa class 8 nikaona sofa set, akakuja akafunga juu ya roof ili mchwa usikule, maana hakuna mahali ya kuweka. Just 2 years ago ndio tumemaliza kumjengea. Sasa anakalia hiyo sofa set. Because the strong man, you have to deal with the strong man. Hiyo roho inasemanga utainuka. Hiyo roho ya kucancel your appointment. Mtu anakupigia simu anakuambia kama mtu kuja kazini, na unaenda vizuri, unafika, unafanya interview, unapata kazi ndio hii, unaambiwa ni kweli, wewe tukutane kesho. Wewe kuja next Monday, wewe uje uanze kazi. That Monday morning kabla hujaanza kwenda kuoga, saa 12 umetumia message. Sorry. Ile appointment tulikuwa tumekupea, we have got another person. Alitumwa kutoka branch fulani, yeye ndiye anashikilia. But because tuko na namba yako, tutakupigia. Kazi imeenda. Intact. Hakuna injavunjwa. Mimi nikaingia kwa nyumba nikakuta kama video, kama drama. Kitu ya kwanza si kuona TV, si kuona ngazi kuka, si kuona laptop yangu. Nikakuta kila mahali wamefanya search na wameenda. Maroho za kukurudisha nyuma, nguvu za giza, mkuu wa anga, lazima tumtishe na tumweke chini ili upenye katika maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tumuondoe wapendwa, by prayer, wapendwa.
Mstari wa 20. Akawajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo,
Akawajibu, kwa sababu ya imani haba.
Ninawaambia, nawaambia kweli, ukiwa na imani ndogo, kama punje ya haradali.
Ninawaambia, Ukiwa na imani ndogo Unajua imani hapa ndogo. Sasa nawaambia, amewaambia mkiwa kwa sababu ya imani yenu ndogo. Lakini Yesu anataka kitu kinaitwa imani ndogo, lakini ni imani inakuwa, it is growing faith. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni ndogo, lakini unatumainia mambo makubwa. It is a growing faith. You can see things. You can perceive things. Mkiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, mtawaambia mlima huu ng'oka na ukapandwa baharini na utatii. 21.
Lakini hali kama hii,
lakini pepo kama hii
haitoki ila kwa kuomba na kufunga.
Tusimame kwa miguu yetu. Haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ni inakuanga very tempting. Uko na pesa kwa mfuko, umeona mayai na uso, naona chakula pale, wengine ndugu rafiki zako wameingia kwa hoteli, lakini wewe uendi, you are disciplined, you are praying. It's so tempting. Kwani wakati asubuhi chai inapikwa kwa nyumba na mkate mapako Blue Band na you don't take. It's a sacrifice. It's a sacrifice. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba uvike viwango vipya. And that's why unaona ibada zingine za maombi hivi huwezi pata watu wengi. Because mwili unachoka. Nakwambia wacha nipumzike. Nimechoka. Please allow me to rest. Lakini Sunday tutakuwa hapa tuking'ang'ania mic. Unauliza na mimi yangu mbona sijapewa? This thing lazima tudiscern spiritually. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema Bwana uhimidiwe, maana jambo hili umeficha matajiri, lakini umefunulia watoto wachanga. Siri kama hiyo ukiipata tu na uende, you start to engage in that force. Hii inapiganga maisha yako. That spirit.
Nakwambia utaenda mbali. Because you deal direct with the root of the matter. Bwana asifiwe sana. You deal direct with the strong man. Na unamuondoa na unasema Bwana nisaidie, nionekanie, maana hakuna mwingine kama Bwana. Kila ufalme, kila utawala unaonikalia, unaonipinga, nisifaulu, nisifanikiwe, mambo yangu yasifanikiwe, ninaupinga kwa jina la Yesu.
Unaonipinga, nisifaulu, nisifanikiwe, mambo yangu yasifanikiwe, ninaipinga kwa jina la Yesu.
Napinga kila roho, napinga kila madhabahu yanenao kinyume na maisha yangu, kila roho ya kichawi, kila roho ya uganga, kila madhabahu ya vita na kisirani yanayonifuata mjini Nairobi, ninaipinga na kuikataa kwa jina la Yesu, na kutangaza kuanzia leo maisha yangu yanapona, nitabarikiwa mjini, nikitoka na nikiingia, nitabarikiwa mashambani, nikitoka na nikiingia.
Napinga kila roho, napinga kila madhabahu yameinua kinyume na maisha yangu, kila roho ya kichawi, kila roho ya uganga, kila madhabahu ya vita na kisirani yanayonifuata mjini Nairobi, naipinga na kuikataa kwa jina la Yesu, na kutangaza kuanzia leo maisha yangu yanapona, nitabarikiwa mjini, nikitoka na nikiingia, nitabarikiwa mashambani, nikitoka na nikiingia.
Asante Yesu, kuanzia leo futa machozi yangu.
Asante Yesu, kuanzia leo futa machozi yangu.
Baba, nasema ni asante kwa nguvu zako na uwepo wako Bwana. Nani kama wewe, eternal everlasting Father? Nabariki watoto wako Bwana. Kuanzia leo tumekanusha kila ibada na kila roho, kila uwezo na kila mamlaka yanenao kinyume na maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tuna sieve every tongue, tunakanusha kila ulimi unenao mabaya, unaoshuhudia maovu kinyume na maisha yetu katika jina la Yesu. Akutangaza baraka za Bwana zikawa juu ya kila mmoja wetu Bwana. Tuongoze tuingiapo na tunaporudi, neema yako na itoshe. Tulalapo na tunapoamka Bwana, ulinzi wa kiungu. Baba, nakupa sifa na ibada unapotenda. Wewe ni mkuu, wewe ni mwenye nguvu. Asante Mtakatifu, asante my Father. I give you praise and I give you honor. In Jesus' name we pray. Somebody shout amen.
Amen.
Bwana na akubariki na akutende wema katika jina la Yesu. We are making a close of this subject tomorrow in the evening. Na kama utaweza, because maandiko yanasema the end of a matter is better. Mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo. Njoo tumalize pamoja. Njoo tumalize pamoja. We're gonna make a declaration. We're gonna allow the Spirit of God to move and minister to us, to break every yoke, every chain of wickedness, ili ya kwamba tupate ushindi na baraka. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Kwa jina lake Yesu Kristo taomba na kushukuru. Let us pray. Father, tasema ni asante tunapofikia tamati wa ibada. Wewe utukuke na uonekane Bwana. Katika njia na mapito yetu, nabariki kila mzee, kila ndugu na mama na kijana walio hapa. Neema yako kuu Bwana itende pamoja nasi. Asante kwa familia zetu, asante kwa kazi na biashara zetu. Utukuke na uonekane. Utende makuu na maajabu, maana hakuna mwingine kama Yesu. Baba, ni asante kwa nguvu zako na uwepo wako. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru. Sema amen. Chukua sadaka yako tumtolee Bwana. Kama tembea sadaka yako, nataka nibarikishe mbele zake Yesu. Chukua dhabihu yako. Baba, kwa jina la Yesu nasema ni asante kwa matoleo ya jioni. Tunapokutolea wewe mwenye enzi, ufalme na uweza. Bwana, pokea sadaka zetu, matoleo yetu yakawa manukato mbele zako Bwana. Ibada yetu Bwana ikakamilike mbele zako. Ukuu na uweza na mamlaka ziko mikononi mwako. Ushuke na kutenda, maana kuna kama ya Bwana. Bariki mama, mzee, kijana. Tunapokutolea Bwana sadaka hii isikubalike, maana tunatoa kwa hiari na tena kwa moyo wa kupenda. Kwake Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Sema amen. Basi leta sadaka yako na Mungu utukufu atakubariki na akutende wema. Kubariki. Naomba tu kama kesho pata nafasi ya kuja ibada. Mungu atakubariki sana. Ndugu, tusalimie kidogo tu. Wewe ni mgeni wetu.
Yesu asifiwe tena. Acha nianze kwa majina yangu. Kwa majina naitwa Paul Mutatiro, natoka Migori County. Nashiriki kwa kanisa ingine iko hapa inajiita Outreach kwa hii njia ya PH, wakati unateremka hivi. Ingawa mara mingi kazi inanifunga kuingia kanisani, Lakini familia yangu kila Sunday inahakikisha wameingia. Jioni ya leo nilikuwa nimetembea huko, kwanza nimetoka kazini nikaingia kwa nyumba. Nimekaa na mtoto wangu huko. Simu zikawa ni simu tangu saa 8, nimeshinda tu kwa simu, sijakata simu. Venye tunaongea hivi, naona kama ni Mungu ameniingisha katika kanisa hii. Nienda mpaka kwa hiyo kanisa yenye nashiriki, nikapata mlango imefungwa, ingawa kila Saturday tunakuanga huko jioni, lakini saa hii nimeenda nikapata mlango umefungwa. Narudi niingie kwa nyumba, nikasikia huku kuna ibada inaendelea, nikaamua kuingia. Kilichoniingisha huku, ibada hii ni kama ni ibada yangu, kulingana na venye mtumishi wa Mungu amehubiri, nimeona ni kama ni Mungu ameamua huko kufungwe ndio niingie huku. Na venye nimeingia huku, kuna imani ya kwamba Mungu anaenda kutenda jambo. Asante Yesu. Jioni ya leo venye unasikia tangu saa 8 sijakata simu. Ndugu yangu ambaye ananifuata ni mgonjwa. Tangu Sunday ni mgonjwa, nilipigiwa simu Sunday nikiwa huku nikaambiwa mamangu. Nilimpigia simu kumsalimia mamangu akaniambia wameshinda poa, lakini ako na mgonjwa. Ndugu yangu ako Tanzania. Ndugu yangu anaitwa Pius Werema. Naona kama ni ndugu yangu ambaye tumezaliwa naye siku moja, kwa sababu tumeachana tu na mwaka. Tumesoma naye kuanzia chekechea mpaka tukamaliza naye form 4.
Yeah, Bwana, God is in control. That's the reason why umefika hapa, naye Mungu atatenda na wewe katika jina la Yesu. Piga magoti hapo. Piga magoti hapa, angalia hapa mtumishi, angalia hapa. Tuombee. Pius, kuja hapa mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, unisaidie. Ndugu yangu Pius ni mgonjwa. Mahali yuko ni mbali, siwezi kufika. Na hata nikifika, mimi sio daktari, wewe ndio mponyaji. Nyosha mkono wako ukampe uzima. Hizo ripoti tunazikataa kwa jina la Yesu. Nakataa kifo, nakataa mauti kwa ndugu yangu Pius. Bwana Yesu, nyosha mkono katende uzima kwa jina la Yesu. Fumba macho yako sasa tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yes Lord.
Najua mtumishi wako Bwana Bwana.
Ndio Bwana.
Wewe ni Mungu wa uponyaji.
Yes.
Pale Kalvari ulisema imekwisha.
Yes.
Ulifutilia mbali kila andiko yote ilikuwa imeandikwa na mwovu shetani.
Ndio.
Na siku ya leo Bwana mabwana, ninaomba ukaonekanie ndugu huyu.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Brother yake ni mgonjwa Bwana mabwana.
Ndio Bwana.
Oh my Father, my Redeemer.
Oh my Father. Yes.
Nafunja kila roho yote ya magonjwa.
Yes.
Vunjika kwa jina la Yesu.
Jesus.
Nasema vunjika. Nasema vunjika roho ya magonjwa. Hauna uwezo kwa ndugu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila roho yote ya magonjwa naifunja, naiharibu, naiteketeza. Haina uwezo, haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Mahali huyo brother ako, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Naachilia uponyaji kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mahali amelala kwa kitanda, natangaza uponyaji kutoka kwa miguu, kwa tumbo, kwa mgongo, kila mahali popote panapouma. Nimetangaza uponyaji right now in the mighty name of Jesus. Ninatuma uponyaji akapone kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango yote ya shetani nimeipangua usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ainatangaza kuanzia leo, ripoti nzuri itakuja ya kwamba amepona katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kila andiko yote nimefuta kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji wa ndugu yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Receive it now, receive it now. You are free in Jesus' name. Kuna magonjwa itaonekana kwake tena in Jesus' name.